Kwa hiyo idara ya habari maelezo, leo tumekutana na wakuu wa vitengo vya mawasiliano katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kujipanga ni namna gani tutaboresha mikakati yetu ya mawasiliano ambayo inawaunganisha vyombo hivi na wananchi, lakini pia katika jukumu zima la utoaji wa haki tuone ni namna gani wananchi wataelimishwa juu ya haki zao na wajibu wao, na namna gani vyombo hivi vitaweza kusikiliza yale mambo ambayo yanatokea kwa wananchi na kuyafanyia kazi. Tumeanza kazi hii mara moja kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza, na matarajio yetu ni kwamba tutaikamilisha haraka iwezekanavyo. Tuanze utekelezaji mara moja na wananchi waanze kuona tofauti ambayo inafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia inafanywa mawasiliano na wao kupitia vyombo vya habari na njia nyingine zozote za mawasiliano. Kwa hivyo ni kikao cha kazi ambacho tumekianza leo na tutaendelea kufanya hivi mpaka tutakapokamilisha, lakini wakati huo huo tutakuwa na mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati na muda mrefu ambayo itatuletea matokeo kwa haraka, kwa sababu mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza yanatakiwa yatokee sasa na sio kusubiri muda mrefu ujao.
Sasa sisi kwa leo tumekutana hapa, tumejadiliana kwa kina, tumepanga mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ni namna gani tutaweza kutekeleza hayo maagizo. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba wananchi ambao ndio wadau wetu wakubwa basi wanapata kujua ni nini kinafanyika katika vyombo vyetu.
Ni kutekeleza haya maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini kuweka sasa mipango mikakati ya namna ya kutekeleza maelekezo hayo, kwa sababu lazima tuwe na mikakati ya mawasiliano ndani ya taasisi zetu, hususan kwa mfano Jeshi la Polisi, tuwe na mpango mkakati wa mawasiliano utakaotuongoza namna ya kutoa taarifa mbalimbali, namna ya kuweza kufikisha habari kwa jamii.
Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU jukumu letu kubwa ni kujipanga, ni kwa namna gani tutaweza kueleza zaidi mafanikio ya serikali katika kuzuia na kupambana na rushwa nchini, lakini pia ni namna gani tutashirikisha wadau ambao wamepata huduma kutoka TAKUKURU ili nao waeleze ni kwa namna gani swala la rushwa limesaidia kuboresha maisha yao.